Watoto wangu si mmoja wala wawili. Na nikakwambia sina hata nyumba wakati natoshana maisha yangu hivi. Miaka inasonga na sina.
Nakumbuka uliniambia watoto wako ni maroya, lakini roya amebadilika, amekuwa mtu wa kupaka wasichana cutex.
Eh.
Mtu amesomea roya na akahitimu na akapata certificate ya roya, kuliko akuwe roya shetani anamfanya nothing, anamfanya mtu wa kupaka watu cutex, kupasua watu mwili, abadilishwe akuwe mtu wa kupaka watu cutex.
Eh.
Basi shetani ako na nia mbaya na ni lazima ashindwe katika jina la Imagine Sancho amebadilishwa akawa mtu wa kupaka makucha.
Yes.
Roya watoto wake sasa, yeye vile anasema. Amen. Lakini naamini watoto wako kama utaamini kwa hii madhabahu, Mungu atawaweka huru na atawafungulia njia kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sasa ushuhuda ni gani?
Shuhuda ni hii. Nilikuwa kwa nyumba huko na kijana yangu mwenye nilikwambia yeye alisomea ya Wasandeki. Ana yeye vizuri, ana ako workshop hapa Hill School. Vile natoshana hivi sina nyumba, sina nini. Nyumba yangu ilikuwa bado ni ya nyasi na ni room moja. Mpaka nilikuwa siendi nyumbani. Juzi ananiita, kaniambia mama unipika nini? Nikamwambia ninapika hapa chakula. Nikuletea, kaniambia niletee, niletee watoto wangu nikuje nao. Nikaa na watoto wako wawili, nikapanda juu huko kwake. Nikataa kustaki kuingia, kaniambia mama ingia hapa kwa nyumba. Nataka nikwambie kitu moja. Nikaingia. Akaniambia mama hapo chini unaona nini? Kamuona, nikaona naona mabati. Akaniambia mabati ni 50 ni yako na ni mabati kama hivi. 50.
Kama hivi.
Eh, 50.
Nikakwambia ni yako.
Ni yangu ni ya 50. Akaniambia mlango natengeneza. Nashukuru Mungu sana.
Kwa nyumba yako.
Wala mtoto wangu.
Yako wewe mwenyewe.
Yangu.
Anakujengea wewe.
Ananiita, anipata ninunua, ananiambia mama angalia chini hapo ni kitu gani kiko. Kuangalia nikamwambia mabati. Akaniambia mabati ni 50. Na ni ya nyumba yako. Mabati ni yako nikununulia. Na nina milango na madirisha ninatengeneza ya chuma. Naenda kukuchengea. Naona hii mabati ni yako. Ninashukuru Mungu sana.
So mtu ampee Bwana Yesu makofi mazuri.
Miaka nashukuru Mungu sana.
Mtu ampee Bwana Yesu makofi mazuri.
Madhabahu ya hapa si wa kucheza. Juzi tena akakuja kwa nyumba, akanipata kwa nyumba, akaniambia mama sasa poa. Akaniambia ninaona kama ni mtu mwenye naweza kuacha mimi kidogo. Nikamwambia baba kwani unaenda wapi? Hujamaliza hiyo nyumba. Akaniambia mama, kuna rafiki yangu mwingine tulikuanga naye, alikuwa ana apply kwenda nchi za ng'ambo, amefaulu anaenda, na alikuwa rafiki yangu. Na tulikuwa pamoja na yeye. Mimi ndio nilistray sikuwa nashughulika. Ananipigia simu saa hii akiniambia nishughulike, kazi iko ready na sasa ninapenda nguvu, ninaambia Mungu apee mimi pesa nishughulike na kila kitu, kwa sababu kila kitu ni yako. Nataka nipate kila kitu, niende kazi ya ng'ambo mama. Na nakuhakikishia mama yangu vile naongea hivi, ukue pitia kuomba watoto wangu, watoto wetu wote nikienda, vijana wetu wote waliosoma, nitajaribu chini na juu kama ninawaitisha, ninawamalizia kila kitu, wanaingia masomo zao na ninawaita, ninakuambia. Ninafurahi sana. Mimi wakati wanasema kanisa chukua visa, mimi nachukua hata sina fahamu kwa sababu sijui itatokea wapi.
Amen.
Sasa dakika kidogo kijana wangu ananiambia. Alafu huyu mwenye anachanganyikiwa, kuchanganyikiwa kunaisha. Juzi tunaenda kesi yake ilikuwa Monday. Kesi yetu ilikuwa saa 5. Chache akasoma Bella ni Madahana akaamuka niko. Sasa akasema mwenye kesi ni nani? Jimmy akaamuka. Akauliza, we Jimmy, hii kesi nataka irudi nyumbani. Jimmy akasema hapana, nataka hii kesi iendelee. Na mimi nilikuwa nimemwaga maji hapo, ninenena na Mungu wangu kutoka nyumbani.
Ulimwaga maji hapo.
Hapo kotini nikafurisha fulishi, nikasema sitaogopa koti, nikafunua nikamwaga tu mingi chini.
Wakiona, wakiona.
Mimi sijui kama aliona, lakini mimi nimesema sitaki kujua. Hii ni maji yenye Mungu, yenye pastor alinena nayo na inafanya kazi. Na nikasema hii maji vile pastor zake alinena nayo na ifanye kazi.
Amen.
Na madhabahu yenye ninaomba inisaidie hapa kotini. Mimi roho yangu si binadamu, roho yangu ni Mungu. Niko na roho ya watoto lakini hawatanisaidia.
Roho yangu. Wakamwambia hii kesi iende nyumbani, akakataa. Chache akatupa tena nini? Faili akatupa chini. Akasema enda keti naongea naye baadaye. Tukakaa watu wanatumika, ikafika saa 10. Akasema Beli Manahana, kijana akapewa mkono akasema niko hapa. Chache akaambia skuta zake akimfanya hiyo kesi, Rita wakakataa. Wakaambia wewe mzee, enda fanya kesi nyumbani. Akakataa, faili wakatupa tena chini. Na mimi nilisema mchanganyikiwe, mchanganyikiwe na hii kesi kabisa. Changanyiko katika jina la Yesu. Chache akachanganyikiwa kabisa, akatupa faili chini. Kutupa faili chini akaambia Jimmy, enda kaa chini tena. Na hiyo ni saa 10. Ikaenda saa 10 sasa inaenda na nusu. Kotini itafungwa juu ya kesi. Ukiuchache akasema bado ni Manahana, akapewa mkono juu. Akasema mzee, mtaenda nyumbani au muendi nyumbani? Mzee akasema kesi inaendelea. Chache akachukua karatasi hivi, hiyo faili hivi akaandika akasema kesi tarehe 22, tarehe 23 mwezi wa pili. Akisema anabeba mkono faili akatupa chini na chache akaenda. Akamwachanisha hapo. Huyu ni Mungu ni mwema. Hii madhabahu sio ya kucheza. Na hii maji si ya kucheza, mchukue maji. Chache alichanganyikiwa kotini mpaka nikashangaa. Na mimi mwenyewe nilikuwa na nguvu ya ajabu katika huko kotini. Ninamwaga maji watu wakiona. Mwana, Mungu ni wa ajabu.
Si Mungu akupee hizo nguvu.
Mungu na
Zipokee, sema nachukua hiyo.
Amen.
Kila kesi iliyo mbele yangu naamua vile nataka.
Yes. Mbele yangu. Naamua. Yes.
Aende afanikiwe, akujengee na nyumba na wasaidie na madogo zake katika jina la
Bwana. Yes.